Nikukaribishe Love Life Academy, na leo tuna topic inasema huku aina saba ni kama kujiuza kwa mpenzi na kuuza nafsi yako bure, na ni machukizo kwa Mungu. Unapoona haya saba unayafanya kwenye mapenzi, basi jua unauza nafsi yako, unauza mwili wako, unauza maisha yako na unapoteza thamani wewe bila kujua. Cha kwanza, una mpenzi kwa ajili ya kuzini naye tu. Ukiona una mpenzi kwa ajili tu ya kuzini naye, ndugu, unafanya machukizo na unaishi maisha bila kujielewa, na utakuwa kituko, na mwisho wa mwisho utaangamia kwenye dhambi zako. Lakini cha pili, una mpenzi usiye na future naye yoyote ya ndoa. Yaani una mtu ambaye huna future naye yoyote ya ndoa, lakini una mpenzi. Mbona unafanya kamari, unacheza kamari? Mbona umepanda gari usilojua linaenda wapi? Mbona unataka kuumia na kulia na kuhangaika na kusumbuka? Piga chini chochote ambacho hakiendi unakokwenda, lakini kama muda hujafika wa kuoa au kuolewa, usiingie kwenye mahusiano kwa sababu utakuja kuumia na kujitesa bure. Tatu, upo unazini na mke au mume wa mtu. Ukiona upo kwenye mahusiano na mume au mke wa mtu, jua unauza nafsi yako na unatengeneza au unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe, na yale uliyoyafanya na we mke wako au mume wako, na yeye ataziniwa hivyo hivyo, kwa sababu kila mmoja anapanda mbegu itakayostawi kwenye maisha yako na uzao wake. Lakini kitu cha nne, unazini na bosi wako au mtu kisa ajira, wala hakuna future yote. Jua unafanya biashara ya uzinzi na ukahaba, na ni biashara ambayo ni haramu mbele za Mungu. Lakini pia unafanya machukizo. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapofanya hayo, ya maana unamdhalilisha Mungu wako, unajidhalilisha, na utaanza kupata aibu isiyokoma na mikosi itafunguliwa kama maji ya mafuriko kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, kila mpenzi unayekutana naye au anayekutongoza sharti uzini naye. Ni mwanaume ni mwanamke, umeshazini hadi alama za zinaa zimechorwa kwenye uso wako. Hayo ni mambo ambayo ni machukizo makubwa mbele ya Mungu, lakini mambo ambayo yataangamiza nafsi yako. Watu leo mikosi haiwaachi, baraka hazipo tena kwenye maisha yao, mwelekeo wa maisha yao haufai. Ni kwa sababu gani? Wao wametoa miili yao kuwa ni kapu la kutunzia uzinzi na makapu ya kupokelea vitu vibovu na uchafu. Kumbuka, unapolala na mtu, uchafu unaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima uwe makini nayo. Lakini sita, unaroga ili kusudi upate mapenzi. Hayo ni mambo ambayo ni machukizo makubwa. Wewe ambaye umeenda kwa waganga leo ili mtu akupende, leo unafanya matunguli, unasoma nyota, unaenda kwenye ubashiri wa kichawi ili kusudi kumkamata mtu akili au kumuoa kichawi. Wengi waliooa kichawi leo wamekufa. Wengi waliooa uchawi wakafanya madawa, walienda kuhisi wanaenda kufanya madawa, kumbe wameenda kujikaanga na kuibiwa roho zao na nafsi zao na maisha yao na nyota zao. Lakini mwisho kabisa umehonga na umejitoa kama mume au mke kwenye uchumba. Umejitoa kupitiliza kwa mtu ambaye bado hamjafika popote, na wenda ndo uchumba umeanza au hata hujui kama ni uchumba. Hapa duniani unaweza kuwa kwenye mahusiano lakini huna uhakika na yule uliye naye kwenye mahusiano. Unapokuwa hivyo ni kama mtu anajiangalia kwenye kioo alafu baadaye anajisahau, au ni kama mtu ambaye amepanda gari alafu akafika kituoni Akawa usingizini, akapitishwa mara mbili zaidi ya pale alipotoka. Kwa hiyo utalipa nauli mara mbili, lakini mwisho wa mwisho ni majanga na kupoteza muda. Sasa basi, haya mambo 7 niliyokufundisha lazima uyazingatie. Lakini mwisho kabisa, ambayo ni bonus, wewe unawekeza sana kwenye ndoa hiyo au kwenye mahusiano hayo kwa kupiga simu sana, kwa kutuma message sana kuliko mwenzako anavyofanya. Au unashangaa unawekeza kwamba yeye akiwa anakuhitaji anakuja, anavuna zabibu, anakula zabibu kwako, lakini akishakuchoka anaenda kula zabibu sehemu nyingine, na wewe umekuwepo kama kifaa au kama mzabibu unaotoa zabibu za bure kwa kila mpita njia. Sasa hayo ni mambo ambayo ni machukizo, na utaoza, utatumiwa vibaya sana, na mwisho wa mwisho utazeeka, utachoka. Hata miti ya matunda inapotoa matunda kwa muda mrefu, baadaye huwa inachoka, inaanza kutoa matunda madogo au isitoe tena. Na wewe vivyo hivyo. Sasa chunguza, umri wako unakwenda, maisha yako yanakwenda, umeshajigawa kwa watu wengi, mfumo wa maisha yako umeshapoteza sura na mvuto, na mwanamke kadri anavyotumika sana ndivyo anavyozidi kuchoka na kukosa shape na thamani. Kwa hiyo basi, jitunze, jithamini, mthamini Mungu kwenye maisha yako. Jua mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapofanya hayo, ina maana utaweza kuona wema wa Mungu ukikusaidia na kuweza kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you for watching.